Kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka makao makuu. Niko na wenzangu hapa mawakili wa serikali ambao tumekuwa nao kwenye shauri hili. Kama ambavyo ilielezwa mwanzoni kwenye shauri hili makosa ya kubaka na ambalo lilikuwa linasikilizwa kwenye kificho, yani ni kamera. Makosa mawili, kosa la kwanza lilikuwa la kubaka kwa kundi na kosa la pili lilikuwa ni kulawiti. Na kama ambavyo tulieleza mwanzoni siku ya kwanza tulipofika haya mashauri hapa mahakamani, ili shauri lifika mahakamani, tulieleza kwamba ni msimamo wa kisheria kwamba makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho, yaani wanaita in camera. Na kwa nchi ya kwetu hapa sio jambo geni, hata nchi zingine mbalimbali makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho kwa ajili ya kuweza kulinda ule utu wa wale wanaohusika katika ile mashauri husika. Kwa ni nchi nyingi yanafanya mambo ya namna hii, na haswa zile nchi ambazo tumerithi mifumo yake ya kisheria. Kwa nini, kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzoni kwamba shauri ambalo linasikilizwa na limesikilizwa leo limefikia hatima. Tumeomba kwamba watu wawe watulivu na tunashukuru kwamba watu wamekuwa watulivu katika siku zote. Jumla ya mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielelezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Na maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, kwa hiyo wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja, inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ile siku ya kwanza kwamba watu wale watulivu, shauri limefika mwisho, maamuzi ni hayo na kila jambo limeenda kadiri ya utaratibu wa sheria. Kwa hiyo hakika haki imetendeka kama ambavyo ilivyo utaratibu katika nchi yetu. Yanapotokea mambo kama haya, basi watu wanatakiwa watulivu, mahakama ifanye kazi yake. Kwa kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa na haki imetendeka. Na katika hao mashahidi 18 niliosema ni pamoja na muhanga pia, naye alipata nafasi ya kuweza kutoa ushahidi na kila kitu kimeenda. Kwa hiyo haki imetendeka.